Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai. Kano kenakomyewo atali ya mama yake kabangaye.
Sa utakaa bila meno?
Bwana RUTHK na Mulamwah ni clout chasers. Watu si wajinga bana. We know what you are doing. Eh? Siku hizi ma celebrities ni hivyo, tunawajua. Hmm? Ati yo, we know. Hmm? We are informed. Hmm? Hakuna vile unaweza ishi na mwanaume na wewe umepanga nyumba ingine kwingine kama ajui. Hmm? Mnaishi kwa nyumba moja. Kumbe yeye ushapanga, wewe ushapanga mwingine. Sasa unaona hao mademu watakuja kuzoea nani? Mulamwah. Hmm? Watakuja watumie Mulamwah hivyo wapate fame, alafu wanaenda. Hata mimi sasa ningekuwa dem, Mulamwah ningemtumia vizuri sana. Hmm? Ikuwe the millionaires. Among the millionaires in Kenya. Hmm? Hakuna vile wewe mwanaume unazaa na wanawake wanaenda na watoto wako na ufuatilii. Hmm? Kama ni ukweli hauna shida yoyote, ati ufuatilii. Eh? Lazima ufuatilie, watoto ni wako. Mbona ufuatilii? Eh? It means you know what is going on. So hii ni clout chasing. We know what you are doing. Hmm? Mulamwah, ni wasichana wangapi wameenda na watoto wako na hujaifuata? Hmm? Si kuna ile siku, kuna ile time mtu anaamua tu ana settle. Sasa unataka kutuambia wewe hujaamua kusettle? Hmm? Unataka kutuambia ati wewe hujaamua kusettle? We know what you are doing bana. Huh. Haingekuwa clout chasing. Hmm? Huwezi wekea mtu meno tu kitu ya 400 alafu unaitisha back. Hmm? Kama ingekuwa ni clout chasing, si ungemwomba vitu zingine kama maybe ulimweka kwa land, kama labda next of kin unamtoa hapo, unaona? Lakini sasa ni nini? Hmm? Meno. Hmm? Na unajua Mulamwah, wenye mimi namjua Mulamwah. Mulamwah unajua ni mtu ni Mluya. Na mtu ameenda tu na meno. Meno unafuatilia meno. Hmm? Mluya original anafuatilia ugali ama kuku. Angeenda na kuku ungesema ati mbona unaenda na kuku yangu? For what for? For what for? Huh? For what for? Why you running away with my ugali or with my chicken eye? Huh? So hii ni clout chasing. Watu. Alafu RUTHK pia huyu msichana ni mjinga sana. Kama women we are in dangerous. Hmm? We are very in dangerous. Hmm? Unaishi na mtu kwa nyumba kumbe yako na nyumba yake amepanga mahali. We are in dangerous. Huyu ni mwenye anaweza kuua anytime. Hmm? Anytime, any day, any siku. Anakuua live ukiona hivi. Kweli. Kweli maneno ndio hiyo. Sisi tutaongea. Muda tupeleka mahali. Mulamwah pia ni mjinga. Kazi yake ni kuweka watu wakuwe fame. Hataki kuconcentrate na ndoa. Kama uko tayari achana nayo. You are now big. Mulamwah, if you are not ready to settle in a marriage, achana nayo. Leave it alone. Tuachie sisi. Nasema hata sisi sometimes inakuwaga noma. Ni kung'ang'ana tu, hii kitu ni kuvumilia. Uvumilivu ule mbivu. Hata kama huwezi kula, utaula mbivu ukivumilia. Hata kama si tamu, wewe unaula tu. Bora uhai. Lakini marriage si rahisi. Ndio maana DJ Shiti alisema Mtu akimaliza 10 years in a marriage, huyu anafaa achinjiwe, inaitwa mbuzi, akule peke yake mpaka mkia. Hiyo mkia kidogo, hiyo kadogo hiyo akule yote pia. Huyo ni mwenye amevumilia. Huyo ni shujaa, shujaa wa ndoa. We are in dangerous.